Ndugu wawili kutoka kata ya Gachururi huko Mbeere Kusini wanapigania umiliki wa kaburi la marehemu mama yao baada ya bwanyenye mmoja kununua ardhi ambayo mama yao alizikwa. Mtazamaji, inaripotiwa kwamba bwanyenye huyo kutoka kaunti ya Lamu alinunua shamba hilo miezi 6 iliyopita punde tu baada ya mama yao kuzikwa shambani humo. Aidha, wanadai kwamba ununuzi huo ulifanyika kinyume cha sheria.
Hii shamba yenye tuko mama aliweza kujua ya kwamba mzee alikuwa nataka kuiuza, na wakati alijua hiyo ilikuwa 2011, na the same year ndiye alipeleka sisi kwa tribunal. Mama alipojua mzee amepata mtu wa kuonyesha yeye jinsi atakavyouza hizi mashamba, alienda kwa land akaweka caution kwa shamba. Pia aliweza kwenda kotini ili akafile divorce ambayo ilikuwa ya 181 of 2011. Alipo file hiyo divorce, pia alifile matrimonial property case 12 of 2012.
Mimi ndio nilikuwa ninashughulikia mama wakati alikuwa mgonjwa mpaka mwisho yake akatuachia shamba tuwe tunalima, na tulistuka sana kuona huyu mtu anaitwa Michael Mugo Njunja anakuja kwa shamba anasema shamba ni yake, na hatujui vile iko anasema shamba ni yake juu shamba tunajua ni ya mama, na mama alituachia shamba akasema tuwe tunalima na tunalimia mahali aliwekwa. Kwa hivyo tunaomba watu watusaidie, juu serikali tusaidie, juu tunataka kunyang'anywa hata mboma ya mama mahali mama aliwekwa shamba. Sasa tunauliza, tukinyang'anywa tutakuwa tunaonyesha watoto wetu shosho aliwekwa wapi.
Wizara ya Utumishi wa Umma, Vijana na Masuala ya Jinsia imeanzisha shughuli ya kusambaza sodo kwa wasichana shuleni. Waziri Margaret Kobia amesema kwamba serikali itatoa sodo kwa wanafunzi wote wa kike nchini. Mpango huo unaanza na kaunti za Makueni na Kitui, huku kaunti zingine zikitarajiwa kusambaziwa ifikiapo mwishoni mwa mwezi huu.
Fursa lori inaelekea kwa mashule zetu. Haya, kazi ya serikali iendelee kwa wanafunzi wetu. Kazi iendelee, kazi iendelee.
This program being a program of the government, we have involved in the distribution the women representatives because we do believe that their role will be critical in ensuring that that girl at the ward, even at the village level, will be able to access these sanitary pads. And therefore, we are working closely with the Women Reps Office and the County Commissioner's Office.
The Ministry of Public Service, Youth and Gender Affairs is happy to flag out trucks that are going to deliver sanitary towels to the counties. You remember the government committed itself to give sanitary towels to our primary and secondary school children. And I think that is a big step so that our girls can stay longer in school and they don't have to miss the 4 days during their period, not being able to attend their classes.
Gavana wa kaunti ya Turkana Josphat Nanok amezungumzia kuhusu mapato yanayotokana na mafuta ghafi ya petroli katika kaunti hiyo inayopaswa kuwa asilimia 20 bila pingamizi zozote. Amesema kwamba serikali ya taifa inapaswa kufahamu kwamba kuna umuhimu wa kutambua haki ya wenyeji kupokea mgao huo kutokana na kwamba rasilimali hiyo iko nyumbani kwao.
Mwaka jana mwanzo tulikuwa hapa kwa hii shule tukizungumza mambo ya mafuta. Leo tena tumekusanyika tukizungumza mambo ya nini? Ile ile shida ambayo ilikuwa kwa ile bill, ile sheria wakati huo, ndio ile ile iko saa hii, haijatoka. Na msimamo yangu ni Ni gani? Ni gani? Tumeenda tukawinda. Tukawinda, Mungu akatupatia mafuta. Tumegawa 70. Kenya kula hiyo. Wacha 30 ibaki wapi? Ibaki wapi? Ibaki wapi? Wacha 30 ibaki Turkana na mtu asiweke kifuniko.
Na katika masuala hayo ya uongozi na siasa ni kwamba gavana wa Marakwet Alex Tolgos kunradhi, amepuuzilia mbali mwakilishi wa wadi Lawi Kibire aliyemsuta kwamba alikosa kushiriki kwenye kongamano la magatuzi lililofanyika mjini Kakamega hivi majuzi. Tolgos amedai kwamba Kibire anatumiwa na mtu anayempiga vita katika uongozi wake.
Members of County Assembly, my office is open. If you have issues, come to my office. Otherwise, we know some of them who are busy going round and telling people that the governor should have paid. I saw it in the today's paper that they are saying, he's saying that the money in the county is not for governor or not my pocket money. I should pay the money so that they attend the conference. But they must know that even if the money is taxpayers' money, I'm the custodian. I cannot just wake up and pay money, not considering the interest of the people of Elgeyo Marakwet.
Na huko Wajir, Faisal Abdurrahman anayo taarifa kuhusu kijana mwanafunzi wa kidato cha 4 ambaye amepigwa risasi katika hali isiyoeleweka. Kwako Faisal kwa maelezo zaidi.
Ambapo tuko na kamishna wa kaunti ya Wajir Bwana Loyford Kabara. Hapo jana kulikuwa na kijana Hassan Mukhtar, kijana wa kidato cha nne aliweza kuuliwa katika maeneo ya Ajawa, eneo bunge la Kaskazini, mahali unaojulikana kama Batalu. Hassan alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya upili ya Korondile Secondary School. Nitaweza kumleta tu county commissioner kwa maanake tuliweza kuzungumza na yeye na akatuthibitishia kuwa ni kweli kijana huyu aliuliwa hapo jana. Karibu bwana commissioner.
Asante sana. Kwa majina naitwa Loyford Kibara, na kwanza natoa my condolences to the family ya huyu kijana Mukta Hussein, Mukta Mohamed ambaye aliuliwa jana mahali kunaitwa Ajawa. Ajawa is in Wajir North. Kijana huyu alikuwa anasafiri akienda kwa boma yao, so akiwa barabarani akapambana na wakora. Ukiangalia kisa hicho ni zile tunaita clan conflict, sababu kijana aliyeuliwa anatoka Ajulan community, na mshukiwa ule tulipewa jina lake jana jioni anatoka upande wa Ndigodia. So tunapeana condolences losing life of a young energetic man who was in form 4. Upande wetu tulituma security officers there kutafuta mhalifu ule. Even today they are there, but tuliangalia these systems zetu hapa, they are very clear. We have chiefs and assistant chief in all our villages and in the entire location.
Bwana commissioner, kukuuliza tu kama clashes kama hii kama ukitendeka huwa inakuanga kuwa kulipiza kisasi ni lazima. Kama mkuu wa usalama mnafanya nini kwa hakutakuwa na ulipizaji wa kisasi?
The solution ya kumaliza those issues za conflict ya clans ni kushika mwenye alifanya. If you arrest the person who did it na uko prosecuted, you cannot have a revenge. And I've taken a quick measure of one, getting the chief of Mbatalo where Ajawa, where now the issue is between Ajawa and Mbatalo, meaning iko within location inaitwa Mbatalo. I've taken him in kusaidia na investigation because hii ni location yake. The person who killed this Mohammed comes from his clan, so he should be able to lead us to the person who killed, because elders, the communities here are very good.
If an accident, if an issue happened, they will give you the suspect who did it. So it is his responsibility to show us where this criminal is. So me, I see some negligence in him when he's not able to lead us to where the criminal is.
Wakati kijana huyu ambaye aliuliwa na mtutu wa risasi alikuwa na silaha yoyote wakati alikuwa anauliwa?
Kijana alikuwa anatembea na pikipiki, walikuwa watatu wakitembea na pikipiki mbili. So wakafika tu mahali kuna hiyo fire. I think the person too just wanted to kill them.
Shukran sana bwana komishna. Naam, unavyosikiza Lofty, huyo alikuwa ni kamishna wa kaunti ya Wajir. Kukujuza tu kwa uchache, vita hivi vya kimbari ulikuwa ukiendelea kwa muda sasa katika eneo hilo la kaskazini, eneo bunge la kaskazini, yani Wajir North na Eldas, Wajir North na upande wa Tarbaj, na ni vita ambao hata mwezi mchache uliopita waziri wa usalama wa ndani Bwana Fred Ngengo Matiang'i aliweza kufika katika kaunti hii na kutoa onyo kwa wanasiasa wanaochochea na hata machifu ambao wanaochochea vita hivi. Na kwa sasa kamishna anasema hali iko sawa na mshukiwa ambao ametekeleza kitendo hiyo kinyama unatafutwa. Shukran kaka Lofty, kwako studioni.
Asante sana Faisal kwa taarifa hiyo japo ya kusikitisha. Wakulima wa kahawa huko Meru wamepokea mkopo wa shilingi milioni 200 kutoka kwa benki ya Cooperative, fedha ambazo zitawawezesha kupokea malipo ya mazao waliouzia shirika la akiba na mikopo. Mkurugenzi wa benki ya Cooperative Gideon Muriuki amesema kwamba fedha hizo zitalipwa kwa riba ya 5% pekee. Wakulima hao watalipwa shilingi 20 kwa kila kilo moja ya kahawa.
Karibu sana waziri, karibu sana mawaziri, karibuni. Thank you so much. Thanks.
Working as a bank will very closely guard the partnership with the SACCOs, who own us, who own the bank. And one of the critical components of this, and I saw that in the task force report, and I was very happy, is that the money will go to who? The farmer's account where? In the SACCO. Hapo tuko pamoja.
If you are leader of the cooperative movement, you will be paid your allowance. Ile mnalipangwa according to your law, si ndio? Lakini pesa ya mkulima mkubali iende kwa wakulima.
Na waziri wa petroli na madini mtazamaji John Munyes hivi leo amehudhuria mkutano maalum katika kaunti ya Kitui unaowaleta pamoja wadau wa sekta ya madini. Mkutano huo unaongozwa na gavana wa kaunti hiyo Charity Ngilu kwa lengo la kutathmini utajiri uliopo wa madini ambayo yanahitajika kuchimbwa kwa manufaa ya ustawi wa jamii ya Wakamba katika kaunti hiyo. Vilevile wafanyabiashara katika sekta ya madini wamejumuika na uongozi wa gavana Ngilu kwenye ajenda maalum ya kuinua uchumi wa kaunti hiyo kupitia madini.
For the presidential four big agenda that Mheshimiwa Ngilu has also the five agenda that embraces what the president has said. And in the four key agendas, mining plays a bigger role in the manufacturing sector. I want to thank the CEC for mining, on how he has shown the potential in this county. This county alone can industrialize this nation. This country alone. We are talking of trillions. Sio pesa kidogo. Trillions of shillings. Coal alone can change this country. Serious coal will actually change our iron ore industry. The port of Lamu, because we need a coal for that port, will change this country. Part of the 2030 vision. I want to work with the 47 county governors
But I chose to start with Kitui County because of the speed and the momentum I now will get from Madam Ngilu. Mining contributes to our GDP a mere 0.4%. We project it to be in the next 5 years, in the kind of speed I see now, starting with Kitui, we will be contributing the tune of 10%, which is going to be a big change for our country. So today I've come here, the mic system. So I've come here today to share with you on how we can make this industry profitable for both the investor and our people. It's like going to a shamba. Ukwenda kulima utafanya nini? Utabeba nini? Jembe, panga. Today I've come with instruments I want to share with you. And you know that instrument. I will be guided by the Constitution of Kenya on matters of this industry. I will be guided by the Mining Act 2002 2016. I will not deviate. I will not encourage the county governments also to deviate from those two instruments. There are ways we have discussed with Madam Ngilu this morning. On the issue of leases, that is not a bad idea. From yesterday, people have been commenting that we are chasing our investors, frustrating them. We are not in this county. What Excellency Governor is saying is this: providing long leases will give you ample time to undertake your mining, because it usually takes 30 years. You don't have to take that land. You need a security of tenure. We will provide that security of tenure. You will get a longer lease, say of 60, 99 years. You give back the land to the people of Kitui. Is that fair? So I want to encourage investors that we want to encourage you to come back to Kitui. Those who might want to. Yes.
I'm just saying that bit need to be translated so that people know what you are saying is what we are saying. Kuja. It's so important. It's so important.
Mheshimiwa, I was talking of this hot potato.
Na mtazamaji, moja kwa moja na kupeleka katika kaunti ya Nyeri ambapo katika ile hafla ya kumwapisha naibu gavana Caroline Karugu imewavutia baadhi ya wabunge na magavana kadhaa kushuhudia hafla ile. Moja kwa moja tuvuke kule.
Tuliapa siku ya kwanza tutafanya kazi kama kitu kimoja. Hata wale katikati yetu wanakuanga wakali, tunakuanga wakali against each other. Tunafika pahali tunakaa chini, tunakunywa chai kule bunge, tunasema my brother, nitutige haro nitwatuike atia turutire andu a Nyeri wira na tuguthii na mbere tugikaga uguo. Do not ever think gutiri hindi mukaigua mbara citũ cikinyite guku. Ona tũngĩthiĩ tũhĩtanie hanini nĩ tũrĩmenyaga ũrĩa tũrĩciraga. Tutikarehe mbara cia bunge parliament gũkũ.
Na